Mie kokoko figisu figisu zako zishanikifu. Figisu zinikifu. Hivi wewe ni wakuchukua mambo na heshima zangu mie ukaenda ukanivua nguo mbele ya hadhira ya watu, mbele ya kadamu nasi kunivua mie nguo. Ila nadhani wefikiria vizuri tangu hapo asubuhi. Na laiti ungefikiria vizuri haya usingesubutu hata siku moja ukanichukua mie nguu mosi nguu pili mpaka kwa yule mwanamke, kwa watu wale wenye heshima zao na hadhi zao kwenda kwa kunivua mie nguo pale.
Kwani hasa ami nililolifanya nilipi mie?
Hulijui.
Sialijua mie bado.
Laiti kama siogopi ningekupiga vibao kama kasa. Sikiza, sikiza kwa makini.
Hai.
Tena sikiliza ya kutuame. Sawa?
Nakusikia.
Sawa? Usitaki nifanya nikuazirishe hapa njiani mie. Wapita njia wakaonyeshana vidole. We tangu lini kutoka hapa ukaniambia mimi nikakupose mtu ambaye we mwenyewe hukuwa na malengo ya kutaka kumuoa, uko na malengo ya kutaka umcheze yule mtoto wa watu, kwani ni kwenda ntia mimba?
Basi ami ilikuwa unifahamishe tu. Mie ni kweli.
Aha.
Yule mie ulipokushaniposhia nikajijua mie hapa tayari mambo yashakuwa tayari. Ikiwa kankwambia yeye, mie na yeye ni marafiki. Tokea tulipotoka mie na weye tukaenda kwa babake tukazungumza, yakapangwa, tukapanga mpaka na mwezi wa kwenda kufanya nini?
Hivi.
Kwenda kuoa. Mahari hatushalipa?
Tushalipa.
Hatumkubaliwa kila kitu.
Ndio.
Haya, mie yule rafiki yangu twatoka, tuondoka hapa, tuenda na safari zetu wenyewe twazoeana kabisa. Tekifika siku hatuna wasiwasi, tushajuana. Sasa mimi naona mwenzangu ule.
Kwa hiyo nyewe mnzua formation mpya katika hii dunia. Kwa hiyo kwanza mwafanya mazoezi ya ndoa, si ndio? Kuna mazoezi ya ndoa?
Hatujafanya mazoezi ya ndoa hapo. Sikiliza nikwambie. Kake wanjua?
Kake najua.
Wanjua?
Vizuri.
Mkikutana naye njiani andita shemegi. Huyo baba yake, huyo mama yake, mkikutana nao, bamkwe, bamkwe karibu nyumbani. Haya. Na mimi nenda pale, waniona nakana, naondoka naye, hakuna matatizo.
Hawakuulizi kitu. Kwa hiyo walifurahia.
Sijui, lakini nakwambia hapana matatizo. Sasa nisikiliza.
Mkwe yupi aliyekuwa akikufurahia kwa hili? Na?
Baba shikamoo kwanza.
Hakuna cha shikamo.
Mkwe yupi aliyekuwa akikufurahia kwa hili?
Lakini
Hakuna cha laki.
Hapana, lakini yote haya muzungumzayo nyinyi kule. Najua hawa watakazungumza ufukonyoko. Hakuna jingine isipokuwa ni hili hili. Bwana we, nawashukuru sana kwa jamala zenu.
Kwa hiyo ngojea kwanza Kachara.
Unisikia? Sina cha kungojea.
Ngojea kwanza, ngojea.
Nawashukuru sana kwa jamala zenu kuja nivua nguo mie kwangu na familia yangu, kisa na sababu ati mwataka nke sinke yule sasa kashakuwa nkekewa.
Kachara wapotea.
Napotea?
Aha, sana.
Napotea?
Tena wapotea sana. Maana mi hapa kikao hichi na nkanya huyu mtoto kwa upumbavu alofanya. Leo wewe na wewe wanaambia waona bala hii? Eh? Waiona bala ushoniangushia hii?
Msikilizani, msikilizani Kibacha.
Eh?
Yule mtoto ni wangu. Ni mwanangu mie.
Kweli ndio.
Na mulipokuja kwa utaratibu na mimi niliwapokea.
Ndio kiungwana kabisa.
Nikakushanya wenzangu, tukalipanga lile mpaka likapangika, au sivyo?
Aha, ndivyo.
Sasa je, huu ndio utaratibu uendavo? Huyu mtu akitaka mke afanya hivi? Ndoa gani mlioiona imfanywa hivi nyie?
ngojani kwanza mngenisikiza.
Wewe nyamaza kimya.
Tena kimya.
Mimi si msemaji wangu we. Msemaji wangu mimi ni huyu.
Tena kimya.
Na kuuliza Kibacha, hivi ndio ndoa zifanywavyo? Maana mie ni mgeni, iwe sijao hapo, sijaonapo watu wao, lakini hivi mshakusikia.
Kachara, sikiliza. Huyu kijana alichokifanya ametoka hapo na mkanya kwamba ulichokifanya wewe ilo wazo kinyume na maumbile.
Sasa Kibacha, we baba we, weye fisadi weye, uliyefuga ndevu hivyo uonekane kwamba mtu wa dini huna lolote.
Naam.
Nyie pale pale mimi ndapo chooni, nyie ndio mujifichapo. Je, mukenda mukijifiche, ile harufu ya kinyesi nyie haiwakeri? Ha? Maana Kibacha huyu kijana kanazua mtindo, inakuwa pale nyumbani njia hayoti tena majani. Kisa nini? Huyu mbankwe. Mimi sijakuta bankwe kwa mapenzi hivyo.
Kwani si vibaya, hata hivyo si vibaya.
Mvibaya.
Kumwita banko si vibaya. Tatizo huyu ni kwamba kaiharibu.
Sasa ikiwa mshakiri kwamba lile linaharibika na mulio liharibu nyie, nasema hivi ni nyie, kwa sababu Weye ndiye dhamana, wewe ndiye masuuli kwa jambo hili.
Sisi yeye. Ni kweli. Sikatai.
Hukatai eh? Sasa nataka ukiri kwamba mshaniharibia.
Sasa mimi wazee sikilizeni nikwambieni.
Hapa na nzeta mmoja.
Mungelinikiliza.
Hakuna nzeo hapa kwa sababu kama mtu wazee ungeasikiliza na ukafuata ile tulokuelekeza.
Kibacha, Kibacha ni kati ya mkwaju.
Huyu mkwaju haumwazibu.
Basi kama hamuwazi mmoja.
Hapajafika pa kupigana hapo.
Waona bala sasa hii.
Me sina tantakapo nini mimi.
Kachara sikiliza kwanza. Kachara nsikiliza tuliza jazba.
Sina jazba mimi.
Hili naona mzipi kwanza tulipeleke kwenye familia. Familia itakaa chini, baadaye itatoa fatwa.
Familia ipi? Na familia mie babaye. Familia ipi tena?
Peke yona mimi si peke yangu.
Nasema vipi? Lile jambo lishaharibika na mlioliharibu ni nyie. Sawa? Mie yule sina haja naye tena. Kwa hivi kama yule mke munafaa kwa kunikomoa mie, basi yule mtoto njoni mchukue. Na ikiwa hemo kuja nichukua leo na kesho, kesho kutwa na nsonga kata yule nayoletea nyumbani.
Sasa mimi nisikilize.
Kwa sababu nyumbani kuna watoto wenzi wa kike wadogo wadogo wajifundisha nini? Mulipokuja mkaposa nyumbani kwangu, nilijua mimi mnafuata utaratibu. Lakini utaratibu hemufuata kwa sababu kumbe mulikuwa na kusudio la kumharibia maisha yule mwanangu. Sasa kwa sababu ushakusudia hivi, hilo lishakuwa.
Chara sivyo hivyo.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sivyo hivyo.
Hata
Waona mtoto shanzingia bala.
sasa sikiliza, nisikiliza uzuri. Wewe bwana wewe, ulichokifanya mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hili mlilolitaka lishakuwa. Sasa ikiwa mwataka jengine hapa,
Ase tumfanya zuri maana tunkuja takanke.
nasema vipi? Ikiwa mwataka jengine hapa, basi litakuwa jengine. Lakini likishatokea hilo jengine, mie ndiye nitakayebeba jukumu.
Kachara kwanza paiti kisu. Paiti kisu kwanza.
Kiache kisu changu mimi mwenyewe.
Mimi nazijua hasira zo Kachara. Weza kuja beba jukumu ambalo haikusudia.
Ndio nikasema hivi, niachani nizungumze mpaka nimalize kiu yangu. Mshaniharibia. Wewe bwana, mimi si mzungumzaji wangu.
Yazungumzika haya.
Kwa hivi nakuomba sana, ondoka nenda zako.
Naam.
Nenda msubiri nyumbani.
Nenda zako, usiseme, usifanye kama uliyekuwa hujanisikia. Ondoka.
Haya lakini ami lifanyeni basi liwe.
Liwe na lishakuwa, liwe vipi tena?
Lishakuwa hili. Lishakuwa. Lishakuwa. Kushalifanya ati baba. Nenda zako.
Ami usije ukafanya masiara ami. Lifanyeni liwe lakini.
Wewe mpumbavu. Tafio kwamba lishakuwa na nini?
Kibacha. Kwa hili lililotokea, mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye atakayenihukumia. Lakini mtoto huyu mie kwangu sintaki, sintaki.
Sawa.
Na huyo mamae huko nyumbani nikifika leo atanieleza Kiswahili kilichonyoka. Henieleza Kiswahili kizuri, na yeye atakwenda kwao, maana kwao anako.
Kachara kwa hili Kiswahili kishatoa mfukoni, hakieleweki.
Sina kwa hili hapa na Kiswahili taki moja kilichotoa mfukoni. Kibacha mumfanye makusudi kwa kuwa mwaniona mimi ni nyonge na wanangu ni wanyonge. Mnawafanyia figisu figisu kifukunkunye chini kwa chini mpaka mnanitia mimba. Wa mie ule wanini tena?
Kachara sikiliza. Maana kila nikwambia, kila nkupitishako hutaki. Mimi naona wewe na yule ami yangu ni wale wale mlokunywa ng'ombe. Kachara hatusifanyane uchimvi. Kachara tusifanyane uchimvi. Sasa ujilizalo nini? Tuseme kunitoa mimba wewe au kumbaka heba koma nao? Ha?
Bwana mngenitia mimba mimi
Sikiliza, sikiliza kwanza Kachara. Hivyo fanya boy, watu fanya uchimvi. Mtu nzima hali hii. Sasa hapo tunakazungumza vipi? Na tukaelewana. Ha?
Alhamdulillah.
Mtume.
Mzee Kibacha, salamu alaykum.
Aha. Wa alaykum salam.
Shikamoo.
Marhaba.
Haya, kwema. Za kutoka wapi?
Wema, naona kunshwarika ya akhi.
Hapa nipo naangalia taarifa habari mzee wangu.
Kwani hiyo TV?
Hii si TV, hii ni simu. Lakini nina uwezo wa kufanya chochote na watu wanaingiza pesa kupitia hii hii simu. Hususan nikitaka naweza nika download hata game, nikalitia humu nikalicheza muda ninaotaka. Yaani nafanya ninachokitaka na kinakuwa ni miliki yangu.
Basi na mambo mengi hiyo.
Hii sana.
Eh?
Sana.
Waweza download kitu kwa chako mwenyewe?
Na hapa nilipotulia ndo na download hapa baadhi ya magemu ili apate kuwa ya kwangu.
Aka? Ya ku download Hassan nini maana?
Mzee wangu zuri sana kwanza kwa swali lako. Kudownload ni kuchukua kitu katika mtandao kukitia katika simu yako ambacho hicho kitu kinakuwa ni mali yako. Yaani kama nakuja kuchukua kitu kwako na kileta kwangu kinakuwa cha kwangu. Na kila wakati muda wowote naotaka nakitumia. Tena bila kutakafishiwa na mtu.
Nafanya ninavyotaka. Ndio maana kudownload mzee wangu.
Sasa hapo weza nisaidia kitu.
Naam.
Hiyo ndo nzuri. Hiyo ni nzuri hasa. Sasa baba, kwa mujibu wa maelezo ulionipa, mie nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja.
Naam, lete habari sasa.
Wajua mie nishatembea kwa miguu sana. Hapa ndipo mpaka miguu pia niuma.
Pole sana.
Unisikia?
Pole sana.
Sasa mazali kunambia kitu wa download wachukua kwenye mtandao chawa chako.
Tena faster.
Sasa mimi nataka unisaidie kitu hapo. Download ya Vespa au boda boda ili mpate nende navyo kazi, nende kazini.
Kwa hiyo boda boda ni kudownloadie nikupokeke kwako.
Au Vespa.
Mzee Kibacha naona leo umetoka. Kwanza umekunywa chai ulipotoka huko kondeni?
Hiyo Vespa na wewe pia utaendesha.
Mzee wangu we.
Ya shachoka kutembea kwa miguu.
Yaani ni download Vespa au boda boda nikupe wewe uende kazini.
Ndio maana hiyo.
Ama mzee wangu na wewe ulikuwa uangalie cha kusema udownloadiwe. Sasa mimi nichukue boda boda Vespa nikupe wewe uende kazi. Sasa kama ingekuwa hivyo na mimi ningekuwa tajiri, ninge download gorofa humu.
Ya mbona mtume ataka kuwa na roho ya kwa nini wewe? Na hivi vitu kikwa hapa katika kijiji, mie tatumia na utatumia. Haya wewe kuntumia watumia game hiyo.
Mzee wangu, kwanza subiri nikwambie kitu kimoja.
Basi tela za kwako nitakuja nikichukua hapa kwako.
Yaani mimi siwezi nika download boda boda humu halafu niitoe. Ama mathalan nishai download naitoaje hapa nikakupa wewe?
Ya acha uchoyo huo, mfanye haraka.
Na wewe bwana mzee Kibacha sasa unaanza. Yaani unataka tena unifanye mambo mengine uanze kusema nimekudharau mtu mzima. Kwanza mzee wangu samahani, mimi nataka nikuulize swali moja. Ulipotoka ushakula? Maana sije kuwa una njaa, njaa ndio inakupelekesha hivyo tena uanze kusema neno lilokuwa sio, ushakula?
Ya huku mie shakula. Na kama ingekuwa sijala, ningekwambia uni download chai na mikate ya boflo.
Ama. Kwa hiyo kama ungekuwa hujanywa chai ni kudownload na mikate ya boflo kila kitu.
Muda. Na supu ya chango, samaki wa chango.
Ama we a.
Ila sasa huko siko
Tena mzee wangu wewe huna njaa. Wewe, yani wewe una shida.
au ya pweza. Hivi tukijaliwa kuanzia kesho. Ila leo download ya Honda, boda boda ama Vespa.
Wewe mzee wangu wewe kuna kitu unakitafuta. We basi tena.
Basi yani.
Yaani.